Mwarika Mwalimu alijitokeza akiwa na lengo la kuhudumia nchi katika idara ya polisi. Alishiriki mazoezi ya awali ya usajili huo katika kaunti ya Kwale ambapo alimaliza vyema mbio za kilomita 6 akiwa katika nafasi ya 14. Punde baada ya kumaliza mbio hizo, kijana huyo mwenye umri wa miaka 23 alizirai. Ndiposa akakimbizwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kwale ambapo alisemekana kufariki. Katika kaunti ya Nyeri, shughuli hiyo iliendelea bila matatizo yoyote. Kamishna wa Tume ya Taifa ya Huduma ya Polisi, Ronald Musengi, alihudhuria kujionea jinsi shughuli nzima ilivyoendeshwa. Musengi alielezea dhamira kuu ya kuwasajili makurutu 10,000 wa polisi.
We have been looking at that international ratio of one police officer for 450 civilians. And by the time we finish this, recruiting this one, and then they're in the field, we would have achieved the international standard. That's what we are looking for.
Mjini Kabarnet, kaunti ya Baringo, hali ya sintofahamu ilishuhudiwa ambapo shughuli hiyo iliandaliwa katika uwanja wa shule ya upili ya Kabarnet badala ya uwanja wa michezo mjini humo kama ilivyoratibiwa. Mamia ya vijana waliojitokeza kwa imani ya kujiunga na kikosi cha polisi lakini wakafungiwa nje kwa kuchelewa, walielezea ghadhabu zao.
Tulikuja hapa kutafuta kazi ya kurecruit police. So kenye litusikitisha sana ni hatukuambiwa penye tungebasa tuende. Tulikuja hapa asubuhi tukakimbia penye watu tunaendanga stadium. Kufika huko uwanja inakarabatiwa. Sasa tukakumbuka tuende showground penye uwanja inakuanga sawa. Tukakimbia kufika showground, tukafika hakuna mtu huko tena. Sasa tukaja kwa town hapo tukauliza uliza, tukaambiwa ni Kabarnet Boys.
Katika uwanja wa Kwambira Limuru, kaunti ya Kiambu, vijana wachache walijitokeza kujaribu bahati yao ili kuhudumia nchi. Hali mbaya ya hewa pamoja na ilani ya muda mfupi iliyotolewa kwa usajili huo zilitajwa kama sababu kuu ya vijana wengi kutojitokeza.
Tulipoingia hapa before hiyo saa 2, sababu tulifika hapa around saa 1 hivi na dakika kama 20, niliweza kupata vijana kadhaa wenye wanatafuta kazi na hawakuwa wengi, na mvua iliendelea kunyesha mpaka kitu saa 2:30.
Kule Kisii, mamia ya vijana walifurika katika uwanja wa Gusii wakitumai kubahatika raundi hii, lakini ole wao kwa sababu wengi wao walirudishwa majumbani kutokana na hitilafu katika vyeti vyao. Moses Waweru, QTV.